Maana yake huna mafanikio ya kweli. Huna mafanikio ya kweli kama roho yako haijafanikiwa. Kuna lijamaa lilikuwa halimpendi Mungu, limekuja kutoka nje, lina swaga nyingi sana, swaga nyingi sana, starehe za kila aina. Likawa linatamba, limealika watu mpaka wengine likawalika wachawi, kwamba sasa unajua nataka nimgawie mtu fedha, kila mtu kwenye sherehe nitamgawia fedha. Ndugu yake mmoja anambia, lakini haya mafanikio utaishi muda mfupi sana. Mtu alikuwa na miaka 32 ndio ameanza kuona milioni za fedha, akajua kupata milioni za fedha ni mafanikio. Hey, ile sherehe wachawi waliona amegawa sana fedha, wakasema tutaona kama kesho ataamka. Akawa amelewa, anaambia wajinga nyie, nimesikia mama mmoja anasema eti kesho sitaamka. Hivi fedha hizi unafikiri naishe ya kuzitumia leo? Alijua ulimwengu wa roho anacheza. Walikaua kama kakuku mwenye degedege au kuku ambaye mtu ana njaa ya kumla ndio alivyokufa. Huyo kweli ndugu zake walishangaa, maorofa, migari aliyokuwa amekuja nayo kila kesho amekiacha, na vyakula aliyokuwa na kula usiku yakageuka kuwa msiba. Miaka 32 akaingia kaburini, kwa kuwa alifanikiwa katika mwili, hakufanikiwa kumpenda Mungu. Roho yake ikawa salama. Basi utamkumbuka Bwana Mungu akupae nguvu, power, nguvu ya kupata utajiri. Kwa nini tajiri anaambiwa utamkumbuka Bwana Mungu? Kuna connection gani ya utajiri wangu na Mungu? Maana anasema utamkumbuka Bwana Mungu akupae nguvu ya kupata utajiri ili alifanye agano imara la utajiri. Kuna watu wanatuinda kama ndege. Ukisoma Ezekiel 13 wanasema wanawinda maisha ya watu kama ndege. Sema amen. Sema haleluya. Kuna kijana wangu mmoja nilimwambia usiache kusali, akasema sasa hivi nimepata kazi, unajua you know, kumbe anashinda nyumbani, eti anafanya kazi mpaka Jumamosi, afu Jumapili ni siku ya kupumzika nyumbani, sio kwenda kusali. Nikamwambia ndugu yangu, baba, si unahitaji tu fungu la 10, mimi nitatuma, ila Jumapili ni ngumu, inaniwia vigumu sana kwa nature. Eti kwa nature, sijui nature ni Juma nature, kwa nature ya kazi hii. Naambia jamani, acheni viburi. Ulikuwa unaomba maombi ya kila aina, huna kazi. Sasa hivi umeacha kumpenda Mungu kwa sababu amekupa baraka. Okoro. Unafikiria kweli? Bwana Yesu asifiwe. Tumebishana bishana naye siku tatu zimepita. Bosi wake anambia, kwanza wewe mchokozi sana. Mchokozi wewe. Imetokea juzi hapa. Mchokozi. Nataka nikuondoe. Utaniondoaje? Unajua ile mzigo hakuna anaweza kufikisha. Bosi akamwambia hata kama hakuna anaweza kufikisha, niko tayari nipate hasara. Kumbe Mungu ameanza kumtandika. Si unajua Mungu anajua karate na judo na taekwondo kuliko nyinyi. Anazijua Mungu. Huwezi kushindana na Mungu. You can't fight God. Acha kushindana na Mungu. Acha kushindana na Mungu. Amua kumpenda, surrender. Alikuweko na yuko atakuwako. Hana mwanzo, hana mwisho. Wewe hujui yote, yeye anajua yote. Anaona yote, huwezi yote, anaweza yote. Utashindaneje? Utashindaneje? Umenielewa? Alipoomba rehema, Baba unisamehe. Nikamwambia haya. Sasa nani msamaha kweli ni kuanza kusali. Alipoanza kusali amerudishiwa kazi. Baba, namshukuru Mungu, yule yule bosi ameniita. Amesema amejifikiria kwamba nini na nini. Sio amejifikiria. Muunganiko wa kurudi kazini umetokana na nini? Na yeye kurudi kumpenda Mungu. Basi kumbuka ulipoangukia ukatubu, ulipouacha upendo wako wa kwanza. Kuna mtu anajifunza neno leo? Kumbuka ulipo ukafanyeje? Ukaurudia upendo wako wa kwanza. Katika mambo yataanza kwenda. Maana anapita katika mapito ya haki kuwarithisha mali wale wampendao. Sema amina.
Sema haleluya. Mwambie mwenzako maisha ni muunganiko. Watu wanatafuta irizi, wanatafuta makafara, wanatafuta matambiko ili wawe na muunganiko. Anachimbia chula kwenye ardhi ili awe na muunganiko wa kukamata wateja. Mwingine anakalia fuvu, fuvu kabisa, aidha la mbuzi au la mtu kabisa. Anakalia fuvu. Mmoja alikuwa lecturer mkubwa tu. Vijana wanaenda kunani mitihani wakakuta fuvu la mtu. Kichwa cha mwalimu wetu, kiti cha mwalimu wetu ni fuvu. Kumbe anakalia fuvu ili awe na muunganiko na ile kazi. Kwa nini watu wateseke hivi? Na wewe uliokoka unakalia nini? Unakalia ubishi? Unakalia mazoea? Unakalia nini? Unakalia nini? Hebu jifunze. Jifunze kumpenda Mungu. Utajikuta kuna sheria unazikamata na zile sheria zitafanya baraka zikufuate. Yaani baraka zitakufuata. Sema amen. Sema connection. Tena. So twende haraka. Kitu kingine ambacho kinakupa connection ya kufanikiwa ni neno la kinabii. Baada ya kumpenda Mungu, kwa nini hata wakati mnatoa sadaka nawaambia neno fulani, au mnaenda nyumbani nawaambia neno fulani, au mnaanza wiki nawaambia neno fulani? Kwa mfano, wiki hiyo niliwaambia neno lile katika Zaburi ya 50 ya kwamba wao wamekusudia mabaya, lakini Mungu amekusudia mema. Na wiki hii nimewaambia neno la mapinduzi, Matendo 17:6b, kwamba waliopindua ulimwengu wamefika huko nao. Lile neno linakupa muunganiko na baraka zako. Narudia tena, neno linakupa muunganiko na baraka zako. Kama nisikilize, sema amen. Umenielewa ninachosema? Muunganiko ni wa muhimu sana. Wangapi wamejua unaweza ukamwaga mtu aliye mbali unayempenda, ukampa maneno ya kwamba hapa naondoka, ila jirani usiyempenda anashangaa tu hauko. Wangapi wanajua? Na wangapi imewatokea wanajua kabisa si kila mtu anamwaga mtaani, ila mtu anaweza asiwepo mtaani, yuko mbali, kwa sababu unampenda, unampa neno ya kwamba hapa naondoka na safiri. Nisikilize, kuna connection zinakuja kwa sababu ya kumpenda Mungu, lakini pia kuna connection zinakuja kwa sababu ya neno la kinabii. Sasa neno la kinabii, kwa mfano nilikwambia neno la kinabii ambalo Bwana alinipa nikiwa 2014 kwamba amenipa nguvu ya kutozimika. Kwa kuna mambo mengi ya kunizima yanatokea, lakini kwa ajili ya lile neno nina muunganiko wa kuendelea. Hilo ni neno la kinabii. Wewe umepewa neno lipi? Kwa muunganiko wa kina Petro na wanafunzi wengine kuvuka ng'ambo ilikuwa ni neno, sio dhoruba au sio hali ya bahari au ziwa kuwa shwari. Ilikuwa ni neno na tuvuke mpaka ng'ambo. Kwa muunganiko wako wa kufanikiwa, sio kwamba hautakutana na changamoto, ila umepewa neno lipi mpaka utapozivuka zile zote changamoto. Kwa sababu Mungu haogopi sana changamoto zinazokutokea hizi na hizi. Mungu anakuwa na wasiwasi unapokuwa huna neno. Ndio maana anasema analituma neno kuwaponya watu. Lile neno ni msaada ambao hata kama Mungu amekukasirikia atakurehemu kwa sababu ya neno. Ukisoma katika zile Zaburi 39 anasema nimemwapia mtumishi wangu nani? Daudi. Ukisoma habari ya Sulemani anamwambia kwa kuwa nilimwambia baba yako Daudi nitakupa kiti cha enzi cha ufalme. Anamwambia kwa Sulemani sitaulalua ufalme wako. Kwa Sulemani alikuwa na muunganiko na ufalme kwa sababu ya neno ambalo Mungu alimpa baba yake Daudi. Umeona? Kwa leo wewe ni Yohana, unaweza ukapewa neno ambalo litawasaidia mpaka watoto wako kuwa na muunganiko wa mafanikio fulani. Hujanielewa ninachokisema. Kuna mtu anaelewa ninachokisema? Mwambie mwenzako umepewa neno lipi? Tena tena. Bwana Yesu asifiwe. Andika Reinhard Bonnke aliyefanya utumishi mkubwa wenye watu wengi Afrika. Kilichomuunganisha na mafanikio ya kuwa na makusanyiko makubwa kwenye uinjilisti wake ni siku moja ambapo alikuwa anaomba Mungu ampe fedha za kufanyia injili. Mungu akamuuliza, nikupe fedha nyingi au nikupe watu wengi? Bonnke akasita. Hii nilikuwa nasema nahitaji milioni 30. Ngoja, Mungu akiuliza kitu inabidi utulie. Akasema ninaomba watu wengi. Akaacha fedha. Alipoacha fedha, Mungu akamwambia nakupa neno, utaifilisi kuzimu, utaitajirisha mbingu. You will plunder hell and you will enrich heaven. Alimpa neno hilo. Sasa watu wanaokusanyika wale sio tu kwamba makanisa yamekubali, ni kwa sababu kulikuwa na neno linamuunganisha na baraka ya kuwa na watu wengi kwenye mikutano. Sijui hapo unanielewa. Wewe umepewa neno lipi linalokuunganisha kuwa na wateja wengi? Muunganiko ni wa muhimu sana. Sio unachekacheka na kila mteja, hata ambaye anakuibia, iba tu ili uwe na wateja wengi. Unahitaji neno, unahitaji neno, sio kujipendekeza. Mwingine mbaya anashikwa shikwa na vivulana tu, yuko saluni ili awe na wateja wengi, bibie. Sijui bibie ndio nani? Bibie. Bwana ushika masikio nini? Mpaka mchumba wako sasa atashika nini? Vyote wameshika wanaume ili uwe na wateja. Huhitaji kujipendekeza ili ufanikiwe kwenye shughuli yako. Unahitaji neno. Unaweza ukawa serious na watu wakakuheshimu, lakini bado una kibali, kwa sababu kile kibali kuna muunganiko wa neno la kinabii. Sijui umenielewa ninachosema? Sema haleluya. Esther alikuwa mkubwa kuliko wote wanaohitaji kuwa malkia kwa mfalme. Wanasema alikuwa anaenda miaka mpaka 50. Esther wa Biblia alikuwa mkubwa. Anagombania na vibinti vya miaka 16, 20, akavizidi. Maana muunganiko wa yeye kuwa malkia au kutokana na umri, ulitokana na kibali, neno alilopewa ya kwamba Mungu amekupa kibali ili watetee Wayahudi. Lile ndio lililomfanya hata makeup hapa. Amen. Atakuwa malkia ili awatetee Wayahudi. Neno lipi umepewa linalokupa muunganiko na mafanikio? Unaona? Gwajima alipewa neno. Alipewa nini? Neno. Isaya 42:22. Watu hao wamefichwa na kuibiwa. Wengi waliigiza kutoa misukule, lakini Gwajima ndiye aliyefaulu. Mpaka amekuwa na hama na mandege, mpaka wakati mwingine mpaka alitaka kuleta treni wakamzuia. Tu neno alipewa moja. Unaweza kupewa neno moja likakufanya uwe mkubwa. Kuwa mkubwa sio lazima uwe mwanasiasa. Kuwa mkubwa sio lazima uwe muuni mlaghai wa kuibaiba. Umemkopa huyu hujamrudishia, unaenda kumkopa yule. Tafuta neno la kukuinua. Tafuta neno. Huyo ni Gwajima, alipewa tu neno ya kwamba utarudisha misukule. Misukule tu. Misukule tu imemfanya kuwa tajiri, imemfanya kuingia bungeni, imemfanya kuwa mkubwa. Haya, Mwakasege alipewa neno, lisha watu wangu. Hafanyi miujiza Mwakasege, ikiwepo michache sana. Watu wanakaa wengi, si umeenda kule? Nani anawakusanya? Ni Mungu aliyempa neno, lisha watu wangu. Dangote huyu tajiri wa Afrika alipewa neno. Alipokuwa kwenye ndege siku moja, Idahosa mtumishi wa Mungu aliyefariki wa Nigeria alikuwa ametembelewa na mtumishi mmoja anaitwa T.L. Osborn. Wakati T.L. Osborn anaenda Marekani, Pale Lagos alikosa ndege. Idahosa akasema twende airport, ninaenda kumchomoa mtu yeyote atakayekubali kuahirisha safari yake. Sasa wenye ndege sio kama basi, ukiahirisha ni hasara sana. Kwa hiyo Idahosa alikuwa mtu wa imani na fujo, akaingia pale kwenye ndege, akamwambia unaenda wapi? Anawaambia wahudumu wa ndege, namshusha mtu aliye tayari kumpisha mtumishi wa Mungu. Akaenda, jamani, habari, wanapunga. Nani yuko tayari? Huyu ni mtumishi wa Mungu anaitwa T.L. Osborne. Nani yuko tayari ashuke kwenye ndege leo kwa ajili ya heshima ya mtumishi wa Mungu? Akifanya hivyo Mungu atambariki. Ninalo neno juu yake. Dangote Muislamu. Wote hamna, hamna. Wewe hamna. Wote wanagoma. Dangote, Dangote, Dangote. Wengine hawamjui. Ndio tajiri wa kwanza Afrika, sio Tanzania, Afrika. Achana kina Mo Dewji hawa wa Tanzania. Afrika. Akiwa tu mfanyabiashara mdogo, akamwambia Idahosa, mimi niko tayari kumpa siti yangu na tiketi yangu mtumishi wa Mungu, nitaahirisha safari ya kwenda Marekani ya kibiashara nimpe mtumishi wa Mungu. Idahosa akasema, kwa kuwa ninalo neno, utafanya biashara, hapana Afrika hii atakaye kufikia kwa utajiri. Kweli leo yuko kwenye rekodi za nini? Za kuwa tajiri. Muislamu. Salama hakuokokeshwa muda huo uwe Bwana na Mwokozi sijui nini. Alipewa tu neno la utajiri. Kwa usiseme hii ni ya Bonnke, mimi sio Bonnke sana. Nimekupa ya Dangote kama unataka utajiri. Nimekupa ya Dangote. Huyo Muislamu alipewa neno na Idahosa kwamba atakuwa the first rich, the richest man in Africa. Ndio maana unaweza ukaona dharau, mapepo yanaweka usingizi, yanaweka muasho. Unaanza tu wakati wa neno, nijikune, nijikune. Wakati wa neno nimfikirie, nimekaa mwaka wote huu hakuna mtu anayenichumbia. Yaani kuna mawazo ya kijinga yanakuja wakati wa neno, unawaza hivi kweli hata Walawi naomba namba, bwana niache. Acha ujinga. Wakati wa neno sulubisha kila ngome za mawazo. Hakikisha neno halikupiti, maana unaweza ukapata neno likageuza maisha yako yote. Neno moja tu, a single word from God can change the whole nation. Neno moja kutoka kwa Bwana linabadili taifa zima. Pokea neema ya neno kwa jina la Yesu Kristo. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. Umepewa neno lipi? Umepewa neno lipi? Naona kijana wangu anapokea upako pa. Umepewa neno lipi? Mimi nimepewa neno na bibi yangu ya kwamba nikiolewa nitakuwa na majibu. Nilifuta hilo neno. Umepewa neno lipi? Nimepewa neno na babu yangu ya kwamba nikisali kwa nabii ukoo usinitambue. Ndio linakuhangaisha ambao unaacha usali. Umepewa neno lipi? Nimepewa neno na mchumba wangu kwamba nikiendelea kusali makanisa yenye nguvu za Mungu hapa ndio basi. Kwa kuna kaneno ka mtu kana kunyanyasa. Mwambie mwenzako, neno gani la mtu linakunyanyasa mpaka unaikosa nafasi ya neno la Mungu? Kuna neno tu linakuwa linamnyanyasa mtu, analikumbuka mpaka halipi nafasi neno la Mungu. Sema amen. Umepewa neno lipi? Wangapi wanapenda kumtumikia Mungu hapa? Wangapi wanapenda kumtumikia? Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyo Idahosa alipewa neno na Mungu ya kwamba afufue wafu. Kuna siku amesoma ile Mathayo 18, fufueni wafu. Akamwambia pasa, nimesoma neno linasema fufueni wafu. Pasa yake akamwambia ndivyo. Hivi kweli wafu wanafufuka? Mchungaji akasema Ni kweli wanafufuka, ila uwe makini. Idahosa akatoka ana na baiskeli yake, wakati ni mwinjilisti tu wa kanisa, akaenda mtaani kwake. Kuna mtu amekufa nimesikia. Mwambia wa nini? Ambia nataka kumfufua. Ambia acha ujinga Idahosa. Kuna mtu amekufa, akaona wengi wanamjibu ujinga ujinga, akafia mpaka kwenye kilio. Anasema jamani, kuna mtu amekufa hapa, eti nimepewa neno na Bwana. Mathayo 10 mstari wa 8 akawasomea. Fufueni wafu. Watu wazaa, huyu kijana amechanganyikiwa, walokole wana mambo. Mtoto huyo wa miaka 2 amefariki, wanataka kumzika. Baba, kwa jina la Yesu umenipa neno. Akaanza kuomba pale. Walijua utani. Imepita nusu saa. Baada ya muda washangaa mtoto huyo. Tangu wakati huo akiona msiba amepewa neno, akawa maarufu. Yeye ndiye Mwafrika pekee ambaye amewahubiri wazungu kuliko wazungu kuwahubiri wa Afrika. Idahosa amezunguka zaidi ya nchi 150 za wazungu akihubiri, kwa sababu yeye neema ya kufufua wafu. Wafu walikuwa wamgomei, amepewa neno. Nenda wewe Okolo ambaye hujapewa neno, watakuchapa wana kijiji fimbo asipofufuka. Sema amina. Mwambie mwenzako umepewa neno lipi? Lile neno Mungu atalitimiza. Anasema katika Isaya 55:11, kwa maana naliangalia ili nipate kuitimiza. Neno langu halitanirudia bure. Nilolituma kwako litafanya. Sema litatenda. Sema litafanya. Kwa jina la Yesu Kristo. Nampa neno mtumishi mmoja hapa kati yenu. Anaenda kuona huduma yake inaenda kuona neema ya mapinduzi. Kila mahali atakapofika huyo mtumishi, wachawi watakuwa wazee wa kanisa, walevi watakuwa watu waliojaa Roho Mtakatifu, makahaba watakuwa watu wanaompenda Mungu, watu waliopindua ulimwengu wamefika huku. Atakuwa mtu wa kupindua ulimwengu. Naona kuna mtu anapokea hilo neno katika jina la Yesu Kristo. Utapindua falme za giza, utapindua kijiji. Wakati mwingine watu wote wanakuja pale. Yaani kama kuna mtu maarufu utaanza wewe kabla ya mwanasiasa, kabla ya mwanamuziki. Mungu atakutumia kwa namna ya ajabu. Utatembea na neema ya pekee katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Rapasata. Kuna mtu aliitwa Baba Lola, mtume mmoja ambaye alikuwepo miaka hiyo iliyopita, alipewa neno la Mungu la kupindua kijiji ambacho kilikuwa kinaaminika cha uchawi, kama mnavyosema Gambush. Kulikuwa na mlima na joka ambalo watumishi wakienda wanakufa. Mungu akamtuma Baba Lola na kutuma kapindue kijiji hicho. Akaita wazee zamani machifu kama vile walivyokutanika kule Kisesa, akawaita wote, kaambia joka lenu litakufa na vitu vyenu vitawaka moto. Walijua utani. Akasema kama vitu vyenu havitawaka moto, mimi Biblia zangu na vitabu vyangu viwake moto na vikusanya hivi hapa, na watu wangu hao wachome moto wenu wa kichawi. Akasema ila muanze kuomba nyie, kwa sababu nyie ndio mnasumbua, mmeua watumishi wengi. Mungu amenipa neno la kupindua, ili hata yule mnayemwamini aliye na joka lile lenye vichwa 12 kule, naye aseme leo Yesu ni Bwana. Historia inaonyesha ni mara ya kwanza tangu wakati wa Eliya mpaka wakati wa Baba Lola ndio wakaanza kuomba, wanaomba uchawi wao udhihirike. Hakuna kilichotokea. Akamwambia sasa ninamuita Mungu, sio moto wa ulimwengu wa kimwili. Nitauomba utashuka kwenye mti wenu huu wa kichawi, utashuka na joka lenu litakufa, utashuka na madawa yenu yote mliovaa na mlioyarundika pale yataungua moto. Walishangaa, moto ulishuka, wanashangaa kutoka hewani, moto kabisa. Kila mtu mpaka mtoto mdogo aliuona ule moto, ukaunguza vitu vyote vile, joka likafa.
Vitu vyote vya kichawi vikateketea. Kwa mara ya kwanza Nigeria, wachawi wote waliokoka kile kijiji wakasema Yesu ni Bwana, na uamsho ukaanza kutokea. Sema amen. Akaambia nimepewa kupindua ulimwengu. Kulikuwa na mto ambao unakaushwa na wachawi na kutokezwa na wachawi. Akasema ninakanyaga haya maji ambayo wachawi walikuwa wanatawala kijiji hiki, mto huu hautakauka tena. Mpaka leo watu wanaweka rekodi, ipo nyayo ya Babalola iko pale, alafu maji yale hayajakauka mpaka leo, ile chemchemi ipo. Huyo ni mtu wa mwaka 1950, sio miaka hii, mpaka leo. Lakini 2021 ile chemchemi haijakauka, ipo. Akawaambia hivi, mliona wachawi wanaruka na kupotea. Akawaambia hivi, itafika hatua ambayo nitakuwa nahubiri, ninapita sehemu ambayo wengine wapiti. Kuna siku mke wake alikuwa mkorofi, anaambia leo uende kuhubiri. Akamwambia ngoja kwanza, ngoja niombe ndio ufunge mlango. Alipoomba aambia haya, funga mlango. Anashangaa mke wake, anashangaa nini kimetokea. Naenda kanisani, anakuta Babalola anahubiri. Akajiuliza amepita wapi? Mungu alikuwa anamchukua. Wakati mwingine alikuwa anaenda mbinguni akiwa madhabahuni anahubiri, watu wanashangaa amepotea. Huyu ni mtu ambaye aliwakuta viziwi 60 wote akawaamuru, haya, hata kama hamnisikii leo mtanisikia. Kijiji kilichanyikiwa muda mmoja, neno moja, pasipo maombi mengi. Alikuwa anatembea katika ulimwengu wa mapinduzi. Ni mtu ambaye watumishi wote Nigeria almost wote wakubwa wamefuata nyayo. Ndio maana unaona Nigeria watumishi wana mamlaka, hiyo mamlaka ya mapinduzi. Lakini alipewa neno ya kwamba Biblia inasema katika Matendo 17 mstari wa 6b, watu waliopindua ulimwengu wamefika huku nako. Ipo neema ukipewa neno ukaupindua ulimwengu ambao ulikuwa na kunyanyasa, ukaupindua ulimwengu ambao ulikuwa na historia nyingine, ukaandika historia ya Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Naisikia neema yake hapa. Rapa savashata. Lekeporia satapo. Ndio mtumishi wa kwanza kuanzisha chuo kikuu. Watumishi walikuwa wanadharaulika, yeye akainua viwango. Labda na wewe unaona watumishi wako kwenye maisha fulani, Mungu akupe roho ya mapinduzi, wanaomdharau Mungu na kumtumikia Mungu wakawe na heshima. Nyanyua mikono yako juu. Lisa parapasatapa leketorabia satakusha ropo shikatapa liketeperiarama pandorobo sitakarapo rimandoboria para. Sikiliza, wanawake wangapi wako hapa wanapenda kumtumikia Mungu? Alikuwepo mama mmoja anaitwa Kathryn Kuhlman. Alipewa neno na Bwana kwamba atatembea na uwepo wa Mungu. Alikuwa anatikisa miji kuliko wale wanaoitwa akina nani wa zamani wale BIG sijui wakina nani, wanamuziki wakubwa Marekani. Aliwashinda, maana alikuwa akiingia iwe ni wapi, iwe ni wapi, California wapi, miji migumu ambayo watu walikuwa wakusanyiki. Mungu alimwambia Kathryn Kuhlman, utatembea na uwepo wangu. Alikuwa anatembea na uwepo wa Mungu. Yule mwanamke akiingia mji, watu wanamtafuta kama Yesu alivyokuwa anafanya. Watu walikuwa wanaenda wanakimbia, na akitokea madhabahuni watu wanaponywa pasipo kuombewa. Kwa kusema tu the Holy Spirit is here, kwa kusema tu Roho wa Mungu yuko hapa, vilema wanaanza kutembea. Waliokuwa vipofu kabisa wanaanza kuona. Lakini alikuwa mwanamke, alikiwa anasema Mungu, siwezi kumtumikia Mungu, mimi ni mwanamke. Mungu akamwambia nitakupa uwepo wangu. Sio miujiza, uwepo tu, uwepo tu, neno la uwepo, kama ambavyo Musa aliambiwa uwepo wangu utaenda pamoja na wewe. Ametikisa ulimwengu mpaka leo hakuna mwanamke ambaye alifika level ya Kathryn Kuhlman kutembea na nguvu za Mungu, mpaka watumishi wakubwa kama akina Oral Roberts na wengine walimpa heshima Kathryn Kuhlman. Alitembea na neno, lile neno lilimpa connection kila mji.
Kuna mji walimwambia huo mji ni watu wa imani za mashetani. Unajua Marekani na Illuminati na Freemason wanaabudu sana mashetani kwa wazi. Achana huku mnaficha. Kule ni kwa wazi kabisa. Mji umejaa mashetani, walikuwa wanatoa kafara mpaka wahubiri. Kaambia Kathryn Kuhlman huko watu hawataweza kusanyika. Akasema Mungu amenipa uwepo wake, na uwepo wake utakapokanyaga ndani ya mji huo lazima milango ya mji ifunguke. Nikwambie, ukipewa neno, neno ni na nguvu sana. Neno ni la ajabu. Anasema neno li hai tena lina nguvu. Neno li hai tena lina nguvu. Tafuta neno. Unaweza ukapewa neno moja likabadili maisha yako. Unaweza ukapewa neno moja likabadili maisha yako. Nyanyua mikono yako juu, naona kuna watu wa kike nao wanapokea hii neema. Labda unasikia kumtumikia Mungu na sita, labda una udhaifu fulani, kuna dhambi na kusumbua, au uchumi na kusumbua, au ni mahusiano yanakusumbua, yanakupa kigugumizi cha kumtumikia Yesu. Lakini nisikilize, mimi naona nasikia neno kutoka ulimwengu wa roho kwamba kuna mtu ni wa kike, ni jeshi la Mungu. Biblia inasema katika neno lake Isaya katika Zaburi 68:11, wanawake wanaomtumikia Mungu ni jeshi kubwa, wanawake wanaotangaza habari yake. Pokea neema, mwanamke ambaye umepewa neema, unaenda kuwa jeshi la Bwana. Hata wanaume watakuwa chini yako. Unaenda kuwa na upako wa ajabu. Nguvu za Mungu zina kuandama, nguvu za Mungu zinakuja kama Mariamu alivyopewa neno ya kwamba utamzaa Yesu. Hata kama hakuwa na muunganiko na mwanaume, hakuwa na connection na mwanaume, alikuwa na connection na neno, alikuwa na muunganiko na neno. Hata kama hakuwa na muunganiko na mwanaume, alikuwa na muunganiko na neno, alikuwa na muunganiko na neno, alikuwa na muunganiko na neno. Roho Bwana akalifuata lile neno, akamkalia kama kimvuli, nguvu za Mungu zikamfunika, mtoto akazaliwa pasipo mwanaume. Kwa nini Mariamu alipewa neno akasema na iwe kwangu kama Bwana ulivyosema, na itakuwa kwa mtu leo kama Bwana anavyosema, itakuwa kwa mtu leo kama Bwana anavyosema, itakuwa kwa mtu leo kama Bwana anavyosema, kwa jina la Yesu Kristo. Wanawake wako wapi? Nyanyua mikono yenu juu. Acha kuwaza mapenzi, acha kuwaza miuchumi uchumi. Mwambie Mungu nataka neno. Utapata neno, utapata heshima kila eneo. Leo unanyanyasika, huna kipato, mambo hayaeleweki, tafuta neno. Ulituma neno. Ulituma neno. Power of the word. Nguvu ya neno. Kwa shetani anawapofusha watu wengi kanisani. Wachukulie neno ni kitu cha kawaida. Nisikilize. Nisikilize. Neno alilopewa Yesu atafufuka. Hata kama waliweka walinzi, siku ya tatu neno lilitimiza lilichosema. Sikia, neno lina nguvu mno. Umekuwa kwenye hali ipi? Yesu alipomwambia Lazaro, Martha, Lazaro atafufuka, walijua ni utani kwa kuwa ananuka. Lakini Lazaro alikuwa na muunganiko na neno ambalo Yesu aliahidi kwamba atafufuka. Haijalishi hali inanuka, hali haieleweki. Nisikilize, Mungu akikupa neno, no matter ni nini. Ezekiel alipewa neno ya kwamba mifupa hii itaishi, itaishi. Akamwambia, je, mwanadamu, mifupa itaishi? Maana yake watu wameoza mpaka wamebaki mifupa, hakuna tena, haikuwa na muunganiko, kichwa kule, kiwiliwili kule. Lakini anasema lile neno likaikusanya mifupa na ikazaa mishipa na nyama ikaja na pumzi ikaja na mtu akasimama akawa hai tena. Ezekiel anasema likawa jeshi kubwa mno. Neno la Mungu. Nyanyua mikono yako juu. Ulichuma neno kutuponya. Nataka niseme neno. Kuna watu hawaendi kuonekana tena kwenye maisha yao.